Sisi vita hadharani. Sisi tupo nyuma ya Azam. Kivyo vyote wakitaka tuwasaidie Mkunkumanga, wakitaka chochote tuwasaidie, tutawasaidia. Na hiyo mechi sisi wote tunavuka tunakwenda Pemba.
Mnakuwa upande wa nani sasa?
Wa Azam
Na wao wakiungana
na nani?
Na hizo mechi zilizobaki hizo mbili.
Unganeni. Sisi tunakuruhusuni, kwani mnaanza kuungana leo? Sisi tumekuruhusuni, unganeni.
Kwa sababu kwa picha iliyopo ni kwamba na sisi mechi mbili hizi tunaamua kuungana.
Sikiliza mchungaji.
Kwani unaanza kuungana leo?
Sasa muungano wao jamaa,
Zile mbili wanasema
Kwa hiyo
ngoja
wakuungana.
jana hujaungana?
ngoja, muungano wa jamaa una mashaka.
Kwa hiyo na mashaka.
Unajua huyu alichofanya, wamemtanguliza yule mkandaunga. Yanga sana akili, waligundua kwamba mechi ya Simba mechi iliyopita ndani ya dakika 10 amekufa hizi,
Sikilize kwa hoja lakini. Mbili.
Goli mbili.
Yanga kafa mbili.
Anaongea hoja.
Wao walichoona wakasema hivi, wakandaunga tuwatangulize, wala wameingizwa chaka. Sikiza kwambie, Yanga wanacheza na Yanga. Yanga kama watu wanadai hela mpaka leo halipi toka 2000 na ngapi wanadai hela zao, itakuwa Azam. Azam walichofanya wao wametangulizwa. Mechi ya Simba ngumu kwetu, wewe tangulia. Alafu mechi yetu tutakusaidia. Sasa Yanga pia atakuwa na time.
Kwa hiyo walijivunja Yanga.
Yanga ameshapita.
Yupo hapa Nasoro, subiri tumsikie.
Amaliza.
Bado sijamaliza. Haja nimalizie.
Wacha amaliza.
Tumwacha malizie.
Basi wakandaunga wakaingia, ngoja.
Mimi hapa ndio daktari wao.
Wakandaunga wakaingia line. Kwa sababu Yanga amestuka kaona Simba hii dakika 10 tumefunga goli mbili. Nikija nikipigwa 4, wakandaunga nenda. Yanga achie kombe, vya Yanga hapendi kuchukua makombe yote. Kama wale nenda tangulia. Yule naye kaingia kichwa kichwa kwamba mechi ya huku nitakusaidia finali. Yanga kashapata lake, Yanga adai. Wala wana time tena. Yaani sasa Yanga anawaza mambo sio usajili ya nini. Yeye atajua yeye mwenyewe. Afungwe asifungwe. Hao washamuingiza mkenge.
Hem, tumsikie na huyu anasemaje.
Hiyo pili la kumalizia. Yanga sawa sema wanaungana.
Usiondoke lakini kwanza usiondoke.
Sawa sema wanaungana. Sisi tumeungana mechi mbili.
Nyie mmeungana?
Mechi ya JKT pamoja na toza ushuru wale. Wote tumeungana nao.
Mnaamini watamfunga Yanga?
Yanga hapo. Sasa Yanga mechi zote atoboe. Yanga sisi tulimtegemea mechi na Mtibwa Sugar. Tukajua Yanga chukua pointi 3 wewe. Dakika za salama 1-1. Acha hiyo. Tulitegemea Dodoma Jiji. Mpaka mpira unaisha Yanga chuma 3. Sasa Yanga kuitegemea hii?
Haya, subiri usiondoke tumsikilize, amemaliza.
Hapa ndipo utaenda kuwajua mashabiki wa Simba akili zao zimeganda hapa.
Zimeganda wagandua.
Yaani wewe mwenyewe umeshindwa, unaenda kumtegemea mtu.
Yeye hajashindwa.
Yanga kachukua pointi ngapi kwa Simba? Muulize swali.
Simu draw naye.
Mmegawana wote.
Mmegawana mfumo.
Yanga kwa Simba kachukua pointi ngapi? Nitajie.
Hajachukua msimu huu.
Hajachukua
Kachukua mbili.
Kachukua mbili.
mbili. Yanga anaongoza ligi pointi ngapi?
Mbili.
Zile mbili za nani?
Ni za Simba.
Sasa sisi tunamtegemea nani? Sisi ubingwa wote miaka yote sisi hatumtegemei mtu amfunge Simba. Sisi tunajitegemea wenyewe.
Nyie mnapambana wenyewe.
Yeah. Mwaka jana ubingwa akatugea yeye. Na mwaka huu ubingwa akatupa yeye pointi mbili zake akatayo.
Wewe ulimtegemea kwamba Dodoma Jiji angemfunga wewe?
Unaona kazi? Huyu ndio shabiki wa Simba.
Alikula chuma ngapi? Alikula chuma ngapi?
Huyu ndio shabiki.
Wa Simba.
Na mimi nakuuliza, benchi la Dodoma alifungwa kufungwa?
Mechi ya Dodoma walifungwa.
She wangu, mimi sikukatalia, mimi nimefungwa na Dodoma sio Simba.
Maigizo.
Si ushaelewa?
Ndio.
Nimefungwa na Dodoma sio? Ah, nimefungwa na Dodoma pointi mbili zimetoka.
Ah, hiyo moja. Pili.
Wao wanasema wameungana.
Subiri swali dogo basi, asiondoke basi.
Ngoja.
Yeye si aliungana na Dodoma? Mimi kanifunga Dodoma pointi mbili zimeondoka.
Na mimi nauliza swali. Mwaka huu haijaisha mashindano kati ya Yanga na Simba, nani kafungwa mwaka huu?
Sasa wewe mtangazaji. Mimi nimeuliza swali leo unajua.
Ah, ngoja.
Mwaka huu mimi Simba hajanifunga mashindano yote.
Nani kafungwa? Ha, Zanzibar akasahau.
Mashindano gani? Mashindano gani?
Si Muungano, Yanga kafungwa chuma kimoja.
Sasa muungano unaenda wapi?
Sio unaenda wapi?
Muungano unaenda wapi?
Yanga kafungwa.
Subiri taratibu basi. Labda nikuulize swali. Muungano unaenda wapi? Mimi nimemfunga Simba uzinduzi wa ligi.
Mwaka huu Yanga hujamfunga.
Nimechukua kombe.
Mwaka huu Yanga hajaifunga Simba.
Kombe la twende taratibu, twende taratibu.
Sijafunga Simba. Mashindano ya ligi ngao ya jamii ipo kwa nani?
Ngao ya jamii ipo kwa Yanga Africa.
Kwa Yanga.
Kafungwa nani?
Kombe la kwanza kafungwa Simba Sports Club.
Sasa haya, subiri basi tunakuja.
Ya Jamhuri.
Haya, CRDB mara mwisho Simba kamfunga Yanga mwaka gani? Mpe uje mwambie kugeti.
Sisi tunaangalia
Ni almost karibia miaka mitano imepita.
Miaka 5.
miaka 5. Ngoja
Haya tunakuja. Ligi mara mwisho Simba kamfunga Yanga miaka mingapi?
namuulize hivi.
Miaka 5
Miaka mitano.
Ananiuliza.
Namuulize. Na mimi wewe ndio uniulizie.
Unawasikia kaka ananiuliza.
Wewe ndio uniulizie.
Sasa mbona yangu mimi ajibu?
Je, mimi nataka nimuulizie swali.
Mimi
Atauliza lakini.
Na ngoja nakuja.
nimejibu maswali yake yote. Yeye mbona ajibu?
Na yeye anijibu. Imekuweje mechi ya fainali Yanga akapoteza na Yanga apigwa chuma kimoja dakika 90? Hawakufungwa na Simba?
Dakika ya 90.
Kwa hapo Zanzibar.
120 ilikuwa.
Mechi
Namjibu sasa.
120.
Usipate tabu, namjibu.
alifungwa kufungwa?
Kombe la Muungano sisi tumeona tu halina malengo nao kwa sababu uendi popote.
Hakufungwa.
Unatoka Zanzibar unakuja Dar es Salaam.
Kwamba alipo kwenye hesabu yenu.
Kombe la Muungano hauendi popote.
Muulize hiyo ngao anaenda kokote.
Mchungaji sogea huku.
Yawa, ngao, kombe la Muungano sawa, hata FIFA walitambua.
Muombe hiyo ngao anaenda kokote. Ngao anaitambua FIFA.
FIFA wanatambua uzinduzi wa ligi.
Pointi zile unachukua pointi.
Wewe si kwa wewe mwandishi.
Mwambie pointi anachukua.
Kombe la unaona thibitisha nani ngao FIFA haitambui.
Ulaya ipo hiyo kwa sababu hata Manchester City pia.
Ukipata kadi nyekundu kwenye ligi si unatumikia?
Na mimi nauliza.
Haya subiri wazi. Haya muungano ukipata kadi nyekundu unatumikia ligi?
Swali. Muungano ina pointi?
Sana niuliza swali unaona kazi?
Muungano ina pointi?
Eh?
Unaona swali sasa.
Muungano ina pointi?
Muungano ina pointi.
Hiyo anosa. Muungano haina pointi.
Subiri taratibu.
Ngao ina pointi.
Ngao ya hapa ina pointi. Yanga sikaanza kucheza na Azam. Sikafungwa Azam. Ndio Yanga kaingia finali au sio?
Yaani tukubaliane kwamba Yanga tunamdai.
Au sio ndio hivyo? Hawa mashabiki wa Simba hawana hoja.
Hebu tumuulize mnamdai nini?
Tumuulize kwanza mnamdai nini?
Yanga kwanza
Muulize hatudai nini?
Mnamdai nini?
tumemfunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kombe sio dogo, ile kombe kubwa. Umeona bana? Yanga kafa. Simeelewa? Yanga mechi inayofuata ndani ya dakika 10 amekula chuma mbili.
Ndani ya dakika 10.
10 minutes.
Ndani ya dakika 90.
Subiri, subiri tunakuja sasa.
Ndio tunaulizana kwanza hapa mchungaji.
Sio nakwambia. Umeona bana?
Maana mechi inamalizika ndani ya dakika 90 mimi najua.
Wakaja ngoja, wakaja wakasawazisha. Hivyo unajua hii mechi kwa nini wamekimbia hii ya finali? Walifikiria ndani ya dakika 10 kama tumekula chuma mbili. Je, mechi inayofuata ndani ya dakika 10 tunakula tukila 4.
Hapo ngoja nimjibu hapo. Ujue hapa ndio utajua mashabiki wa Simba wote wandazimu pamoja na viongozi wao. Kwa sababu wandazimu wao hawameshindwa kushikilia bomba kama mwanamke kahaba. She wangu na dakika 9 una goli mbili hapo mtu anakuja kuchomoa zote, una akili timamu chizi. Hawa sio kushangilia. Hawa sio
Lakini ni mpira na
Ni mpira lakini.
hawa ilibidi walie wandazimu.
Na umuulize swali.
Maana pale maana ile sio ile pointi zile pointi ndio Yanga ndio mpaka leo wanaongoza.
Baada ya hizo goli mbili anayeshangilia mimi yeye. Kwa mara ya kwanza Yanga anachomoa alafu anashangilia.
Pointi wanaenda kuchukua Meja Samuyo. Hapo anakuja anashangilia. Kweli
Kwa mara ya kwanza Yanga anachomoa goli mbili, katoka uwanjani anashangilia.
ya sisi tumeshangilia sio kuchomoa goli mbili. Sisi tumeshangilia tunaenda kuwaongoza Simba pointi mbili. Na ndio maana ambayo mpaka leo wanahangaika kuzitafuta. Hazichomoleki. Sisi namwambia mchungaji, kombe labda waibe.
Yanga alikuwa na makombe haya.
Mawili.
Kadondosha hili. Amesaulisha. Yanga alikuwa na makombe haya.
Mawili.
Anatetea.
Nitamjibu.
Mpaka Milele kadondosha kombe hili.
Nitamjibu, hana kumbukumbu na akili timamu hana.
Tulia basi kwanza. Makombe makubwa NBC, CRDB.
Sawa.
Yanga kadondosha kombe hili, bado hili nalo anapoteza.
Nakuja tena.
Mbona unaondoka mchungaji?
Sikilizeni.
Ngoja ajibu, mimi
Mchungaji.
Ujue shida
Njoo, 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 usogee.
maliza ulize tena.
yake anauliza hapo anakimbia. Mimi nipo hapa
Usikimbie kwenye kamera.
Na mimi namuuliza, amedondosha kombe akudondosha, hebu muulize.
kumjibu maswali. Yanga
Tumsikilize.
Mwaka huu, mwaka jana chana nayo.
mwaka jana hajawa na makombe mawili. Yanga mwaka jana alikuwa na makombe matano.
Kombe la kwanza.
Ya Ngao ya Jamii, CRDB, Ligi NBC, sawa, Mapinduzi, sawa, Toyota Cup.
Sawa. La pili, Swadakta. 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 Matano.
Matano hao.
Mhesabie tu. Na
Sawa.
Toyota Cup.
mimi nitahesabu.
Sawa.
Sasa mimi nalitoa hilo Toyota Cup.
Subiri basi. Sawa, nisikize basi.
Nalo kombe mwache na utahesabu.
Kombe la Mapinduzi Yanga bado kalitetea nalo.
Kombe?
La Mapinduzi analo. Mwaka jana alikosa la Muungano na mwaka huu kakosa. Kombe la Mapinduzi kalitetea nalo.
Sawa.
Sawa, tunakuja. Ngao ya Jamii anayo.
Sawa.
Toyota Cup hajaenda kushiriki, akaenda kushiriki Rayon Sport anayo matatu. Tumedondosha nani NBC, CRDB.
CRDB.
Hilo sikata tumedondosha. Hili NBC tayari manne.
Haya. Sasa angalia makombe si ambayo tumeyachukua mwaka huu.
Nitajie manne.
Tulia basi, atulie. Atulie, atulie.
Tumsikilize mchungaji, tumsikilize kwanza sasa hivi.
Kwanza tuna kombe la mashabiki wa Simba na Yanga. Kombe hilo. Kwa tulipewa nini? Kombe lipo.
Sawa.
Kombe la mashabiki wa Simba na Yanga.
Ana
Tunalo.
Tumsikilize kwanza.
hoja, ana hoja.
Si umeelewa mpaka hivyo?
La kwanza hilo.
Yanga kala chuma ngapi juu ya mechi?
Chumba mbili.
Chuma mbili. Si umeona bana? Pili, tuna kombe la wanawake la ubingwa. Hamna sahau.
La ngapi hilo?
La pili, tuna kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
La ngapi hilo?
La tatu, bado kombe la nini? La NBC.
NBC.
Na bado kombe la nini? La CRDB tuingia finali. Haya, karibu.
Sasa nyinyi mlivyomsikiliza ana akili timamu.
Yeye kaingiza Toyota. Toyota sisi tumekataa.
Si ushaelewa? Ana akili timamu.
Sisi tumesema mwaka huu
Hivyo she wangu, sisi hapa tunaizungumzia timu ya wanawake, tunaizungumzia timu ya wanaume.
yote ni Yanga.
Si ushaelewa?
Ndio.
Huku ni kufeli mawazo. Unajua mashabiki wa Simba tokea jana nimekuambia leo tukiongea nao tuwavumilie, na mashabiki naomba mumvumilie. Sio yeye, hawapo sawa tokea alivyofungwa Azam. Sio ushaelewa? Tokea alivyofungwa Azam bado hawapo sawa. Tena tukifanya masiara hata barabarani mkiwaona muangalie wanaweza kugongwa na gari. Nakwambia mashabiki wa Simba hawapo sawa.
Mashabiki wa nani hao?
Hata kama ukiona barabarani waangalie, watakuja kugongwa na gari. Hapa haja kutuhesabia na kombe la mashabiki.
Sisi mwaka huu tunataka tuchukue makombe haya Matano. Si umeelewa? Tumefanikiwa kombe la mashabiki, kombe la mashabiki tumefanikiwa, kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefanikiwa, kombe la wanawake tumefanikiwa.
Sogea huko.
Sasa hivi tumebakisha makombe haya.
Mawili.
Ngoja.
Hapo nimekubali sasa mafanikio ya Simba ni kuchukua ligi ya wanawake
Sasa bado mimi sijamaliza.
Mafanikio.
ya Simba. Ndio
Ni mmoja wapo.
Sikilize kwanza.
Mimi sijamaliza.
tofauti kati ya mafanikio ya Yanga
Sikiliza,
Ngoja nimalizie.
na Simba.
hajamaliza.
Ngoja nimalizie.
Mafanikio sisi ya Yanga.
Huenda kawa na hoja za msingi.
Ngoja nimalizie.
Sasa mbona mimi mnanikata kila nitakuongea?
Ngoja nimalizie.
Kwa nini mnampa muda mrefu?
Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie.
Hamna hoja.
Ngoja nimalizie.
Hapana.
Ngoja nimalizie.
Huenda kawa na hoja za msingi.
Naomba ongee mara mwisho.
Siku ile Ally Kamwe alikuwa uwanjani. Ahmed Ally alikuwa uwanjani, mechi ya washabiki hiyo.
Ndio.
Si umeelewa mpaka wao walilia ujue.
Yanga Ally Kamwe hajawahi kwenda mechi ya wanawake.
Umeona bwana, Yanga akafa hizi. Siku ile hiyo mechi ya mashabiki, mechi ya mashabiki.
Muongo. Sasa mashabiki mafanikio ya Simba makombe ya mashabiki.
Si kombe lipo. Kombe lipo. Hey,
Hivyo nyinyi waandishi kweli kwa akili timamu mnakaa.
Ngoja, ngoja.
Klabu ya Simba maendeleo yao kombe la mashabiki. Yaani shabiki wa Simba anakuja kutamba leo wao mwaka huu walichokivuna kombe la mashabiki.
Si kombe limewekwa kombe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Haya. Hiyo ni moja. Pili, tukaja kombe gani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ngoma imepelekwa wapi jio? Zanzibar. Si umeelewa? Dakika 90 hola zikaongezwa dakika 90.
Dakika 20
Zikaongezwa dakika 20.
Mimi baba hujua tunazungua sana.
Dakika tulia basi nimalize.
Hivyo huko unazungumza mimi na haraka na naondoka mimi mtoka ndani.
Refari kutoka Kenya kalala penalty.
Labda nimuulize swali. Wewe katika mechi mbili hizi unazoziona kwenda kumzuia Yanga nani?
Tumerudi tena kule.
Unakuhamia wewe.
Yanga mechi ambayo anapoteza sasa hivi, wewe baki nayo sasa hii, baki nayo hii hapa.
akinayo na
Baki nayo, tembea nayo. Mechi ambayo Yanga anapoteza ni mechi na wateza ushuru.
Chala.
TRA.
Sasa nisikilizeni basi.
Chobwedo.
Mimi namaliza.
Chobwedo.
anaweka ahadi, anaweka ahadi.
Nisikilizeni basi.
Aweka ahadi. Aweka ahadi.
Yo, mbona unaondoka?
Hii clip msifute.
Na mimi nasikiliza, atoe ahadi.
Usiondoke mchungaji.
Hii clip msifute.
Aweke ahadi.
Sio apate sare. Akifungwa goli moja mimi nampa 50,000.
Sikilize.
Zikiwa mbili.
Nakwambia tena, akifungwa goli moja uwanja wa KMC, uwanja wa KMC, TRA na Yanga Afrika, akifungwa goli moja TRA, sio sare.
Yaani TRA akifungwa 1-0.
Akifungwa goli moja nampa 50,000.
Goli mbili laki.
Kumbuka, andika sehemu. Na peni unayo.
Kwa hiyo goli mbili laki hapo tunazungumzia.
Andika hiyo. Si ndivyo?
Sawa, sijakwambia goli mbili laki. Hani anafungwa si chini ya goli mbili. Hakuna timu yoyote historia ya Yanga tokea mie uwanja wa KMC, hakuna timu iliyofungwa goli moja. Hakuna timu iliyopata sare uwanja wa KMC. Pale kunaitwa machinjioni.
Mchungaji, umeisikia hiyo ofa eh?
Yani iko hivi, mzee hapa.
Sasa mbona unatetemeka?
Umeisikia lakini
Ngoja, huyu mzee ndio manager.
Wewe sio TRA.
Ndio manager kashaandika.
Subiri kwanza.
Kwenye nakuja.
Huyu sio TRA, mbona anatetemeka? Mwangalie.
Mzee kashaandika kwamba goli moja elfu ngapi? 50,000.
50,000. Yaani Yanga akishinda goli 2 na kuendelea 50,000 hakuna. Si ndio mimi nimeelewa?
Ndio au sijaeleweka.
Nimemwambiaje? TRA akipata sare 50 anapata yeye. TRA akifungwa moja, moja bila 50,000 anapata yeye.
Akifungwa 1-0.
Zikitokea kama Dodoma Jiji itakuwaje?
Yaani TRA azuie.
3-2 au umeliwa hapo mchungaji?
3-2 kama Dodoma Jiji la mfano. 3 hivi.
Ina maana
Sasa 3-2 uone kashafungwa
Goli
umeliwa.
tatu.
3.
Sasa uone kashafungwa tatu.
Hapo nakuomeliwa.
Yani nasemeje? Ikitokea labda kapata 3-2.
Sasa ndio maana kwamba watu wa Simba sio watu wa
Ndio Yanga
Ndo
mpira.
tayari kashashinda
Yanga tayari yani ashashinda.
Mimi ninachomwambia yeye kasemaje?
Ndio inavyokuwa hivyo.
Yanga anaenda subiri
2-1. Yaani
2-1.
hapa tunapobishana.
2-1.
Sikiliza basi niweke sawa.
Yeye aseme ushindi.
Hapa tunapobishana yeye anasemaje? Wao Simba sasa hivi wanamtegemea nani? TRA. Nikamuuliza uwanja gani, akaniambia KMC. Historia ya KMC Yanga tokea amie. Hakuna timu iliyopata sare. Hakuna timu iliyofungwa goli moja kwenye ligi. Hila wasije kumwambia akauza mechi. Akipata sare KMC nampa 50,000, akifungwa goli moja KMC nampa 50,000.
Andika hiyo ya pili hiyo. Kwa tuna laki hapo. Sasa
Si ushaelewa? KMC nyumbani kwake hapo.
50 hiyo hiyo, yani huyu kagawa 50 kwa goli moja na 50 akitoa sare. Lakini huyu malengo yake kwamba yeye anasema kwamba wanashinda zaidi ya goli mbili.
Zidi ya goli mbili.
Kwa hiyo mbili kwenda mbele ina maana huyu kashinda.
She wangu, sisi kuna maswali tunaenda sikiliza
Mimi nishamuelewa.
Wewe gombea
nikwambie.
Ushamuelewa?
timu
Sisi
Ushamuelewa?
idraw au ishinde goli moja.
tunaenda kumuuliza TRA alipataje suluhu kule
Goli moja.
Wakishinda hata Yanga goli moja unapewa milioni 50.
Arusha.
Kuna ubaya gani?
Si ushaelewa?
Milioni, asema milioni
50,000.
Swali
50.
50,000.
tuloenda kumuuliza Azam jana.
Wewe subiri.
Okay.
Swali tuloenda kumuuliza Azam jana ndio tunaenda
Kutoka draw
Na 50,000 tena.
kumuuliza TRA.
unayo. Kwa TRA goli moja.
She wangu, hawa wamekuwa mashangazi.
Kwanza mimi umesikia bwana? Mimi nacho umesikia?
Ujue Simba sasa hivi wamekuwa kama mwanamke wa baa. Yaani kila mwanaume anaingia kunywa pombe mtu wao. Sio kashfa, si kwa sababu kila timu wanaocheza Yanga si ndio mnashangilia?
Sisi tunaenda naye hivyo hivyo.
Simba kwa mtu mmoja anayeongea.
Ha?
Simba
Eti Yanga kacheza na Fountain Gate, walihamia upande wa Fountain Gate.
Sasa
Sawa? Yanga kacheza na Azam, wamehamia upande wa Azam. Leo Yanga wanacheza na TRA, wamehamia upande wapi? Sasa je, mwanamke wa baba anachagua mwanaume?
Shukrani sana Nasoro.
Asante.
kwa kumaliza.